Rest in peace, Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Cha kwanza mimi nataka nijue JUX taarifa za msiba alizipata akiwa wapi?
Mimi nimepata nilikuwa niko nyumbani na rekodi, nilikuwa niko na Aba. Yeah, so tukasikia kikweli, tulivyosikia vile hata muda yenyewe kurekodi kwa ule muda ilikuwa ilikatika. Unajua, kama unajua hili ni pigo kubwa kwa taifa. Rais wetu tunajua jinsi gani alikuwa na sisi, jinsi gani vitu amefanya kwetu. So kikweli, na kama sasa hivi kama unavyosikia tu hiyo, tukakusanyika wasanii wote tukawasiliana. Na hapa sasa hivi kama hivyo ndo asubuhi tangu ule muda nimesikia kama nilikuwa nimesikia mida kama saa ilikuwa saa 5 saa 6 ile I think. Tunamaliza sasa hivi kufanya kazi kwa sababu ya mzee wetu. Yeah, kwa hiyo ni pigo sana na nadhani hata sijui itakuwaje, lakini kikubwa ni kumwombea Mwenyezi Mungu akae sehemu sahihi na pumzishwe pema peponi. That's it. Yeah.
Kama msanii kipindi cha uhai wake wakati yupo madarakani, wewe ulionaje mabadiliko ya kisanaa kipindi yupo madarakani katika sanaa zaidi?
Kwa upande wangu mimi kwenye uongozi wake mzee, yani naweza nikasema Mheshimiwa Rais, ilikuwa ni vitu vyangu vingi vilifanikiwa na nilifanya vitu vingi zaidi. Hata kimziki nilifanya vizuri zaidi, kibiashara nilifanya vizuri zaidi. Na tulikuwa tunaona kama Watanzania maendeleo, tulikuwa tunaona ya nchi yanajionyesha hata bila kuongea, unaona vitu vingi sana vimefanyika. So ndio maana kusema na kwamba mambo mengi yalikuwa bado yanaendelea kufanyika. So najiuliza kama ilikuwa miaka 5 na kufanya vitu kama vile, what if ingekuwa inaendelea? So ni pigo sana kwetu sana, sio kitu kidogo, lakini mipango ya Mwenyezi Mungu. Mungu huwezi kumpangia, Mungu ndo anaamua kila kitu. Lakini kiukweli ni taarifa ambayo nimepokea kwa mshtuko mkubwa sana sana.
Neno lolote kwa Watanzania ambao labda hawakuelewa labda hii project ambayo nyinyi mmekaa hapa mmejikusanya kwa ajili ya kuitengeneza, unawaambia nini?
Kikubwa nadhani kila mtu alikuja hapa ameguswa kama msanii, na naweza kusema kwamba hata kama unaona katika hata Mheshimiwa Rais anafanya kampeni zake, wasanii wengi wajitokeza kuliko, naweza kusema kuliko wasanii, kuliko rais yote ambaye ashawahi kutokea. Kwa hiyo kila msanii aliguswa na hichi kitu, na naweza kusema ni kitu ambacho kila mtu kimemshtua sana, ni kitu cha ghafla sana. So tumekuja hapa kwa sababu ya kutoa na kufanya kitu ambacho cha maombolezi tu na kuambia Watanzania kama tuendelee kushikamana na vitu vingine kama hivyo. So kutoka nyimbo watu watasikia, na nadhani tumekuja hapa, nadhani leo hii inaweza nyimbo ikatoka na watu wakaisikia. Yeah, that's it bro.
Pole sana bro.
Asante sana.